Yes, mtazamaji wa Umela Media, habari yako ipoje? Naamini kwamba upo sawa, lakini kama afya yako haipo vizuri, basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na majukumu ya kujenga taifa yabaki kuwa sambamba na wewe. Sasa ripoti ambayo nimekusogezea hii leo kuhusiana na michezo ni kutoka ndani ya Simba Sports Club ambao kwa hivi sasa wanaendelea kujifua tayari kwa mtanange wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos kutokea pale nchini Zambia kwa Hakainde Hichilema, rais wao huyo wa taifa la Zambia. Sasa kuelekea mtanange huo, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally amewatoa hofu wana Simba kwa kusema kwamba wachezaji wako vizuri tayari kwa mtanange huo ambao ni muhimu kwa wao kushinda ili kujitengenezea mazingira ya uhakika kwenda kwenye hatua ya makundi ya michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Watu wamekuwa na hofu kuhusiana na Che Malone ambaye hivi karibuni zilitoka taarifa za kwake za kupata ajali akiwa na familia yake, lakini Ahmed Ally ashatoa hofu na kusema kwamba Che Malone yuko vizuri na hivi sasa yupo na wenzake mazoezini na hakuna jambo lolote lile la kuhofia kuhusiana na afya ya kwake. Lakini pia kocha Robertinho tayari anawaandaa wachezaji ambao anaamini anaweza kuwatumia kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamos ili tu kuweza kuhakikisha kwamba Simba wanatoka kifua mbele. Ukweli ni kwamba sio mechi rahisi na wala sio mechi nyepesi, kwa sababu Power Dynamos na wao watakuja kwenye mechi hiyo wakiwa wanahitaji ushindi na wakiwa wanahitaji kuandika historia, kwa sababu wanazo kumbukumbu za hivi karibuni namna ambavyo walitangulia mbele ya Simba pale kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola Zambia. Walitangulia kufunga bao, lakini mwisho wa siku Simba wakaja kufanya comeback na wakarudisha mabao yote mawili. Kwa hiyo watakuja wakiwa na tahadhari kwamba eneo lao la ulinzi halikuwa makini siku hiyo, na hivyo wataimarisha zaidi eneo la ulinzi na eneo la maeneo yote ambayo walikuwa wanaamini kwamba kuna makosa. Hali kadhalika kwa Simba lazima waboreshe maeneo kama upande wa golikipa. Niliona Aibu Lakred hakuwa vizuri kwenye mchezo wake wa kwanza, lakini vile vile eneo la ulinzi kuna baadhi ya maeneo ambayo alikuwa anafanya. Hali kadhalika eneo la ushambuliaji, Simba walitengeneza nafasi nyingi lakini walishindwa kuzitumia. Hivyo mbele ya Power Dynamos kwenye mechi ya marejeano lazima kuyafanyia kazi ili tu kuhakikisha kwamba ushindi unabaki Tanzania.